Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wanigeria pamoja na Watanzania. Wanigeria bwana, kama kawaida yao, kazi yao sasa hivi ni wanapita kwenye peji za udaku za Tanzania ambazo zinakuwa zinamposti Priscilla na Jux, yani kapo hiyo kwa ujumla, then wanakuwa wana jibu comment zile mbaya ambazo Watanzania wanakuwa na comment kuhusiana na Priscilla pamoja na Juma Jux. Kama kuna video hapa ambayo nimetoka kuletea, Priscilla na Juma Jux walikuwa jana kwenye club Element pale wakienjoy, wakifurahi na vitu kama hivyo. Sasa kuna huyu hapa anajiita Chimo Mobae amekuja na kusema kwamba akimuoa Jux, akimuoa Priscilla ni teni mbwa. Sasa hapa baada ya kuwa amesema hivyo baada ya huyo kuwa amesema hivyo, wa Nigeria ni wengi kweli kweli, wamekuja hapa na kuanza kumjibu huyu aliyesema akimuoa ni teni mbwa. Huyu akaja akasema kwamba and that is your name already. Huyu akaja akasema, so huyu hapa anamwambia hilo ndo jina lako tayari. Huyu akaja akasema kwamba you are already a dog. Huyu akaja akasema aja. Huyu akasema kwamba you are naming ceremony bingo doggy. Huyu akaja akasema kwamba Pele baby when a dog ask you to call her dog. Anasema kwamba so what are you already chihuahua barking dog. Huyu akaja akasema pia kwamba andikeni Kiswahili basi msinichoshe jamani, alafu akacheka. So huyu hapa baada ya kuona wa Nigeria wengi wamemvaa, akaja naye akawaandikia kwamba andikeni Kiswahili msinichoshe. Huyu akaja akasema sawa msemaji wa familia. Huyu akaja akasema kwamba ulikuwa hujui. Huyu akasema kwamba nasemaje huyo. Huyu akaja akasema kwamba mkitoka kwamba na mkitoka hapo mkanifollow nyie ambao mnanitukana. Kwa sababu kwamba sawa, Mungu aendelee kukupa maono ili uendelee kuisemea familia. Alafu mnavyomuona huyo binti mnaona ana shida ya ndoa au ana shida ya kuolewa kwa sasa, bado ni mdogo sana. Anasema kwamba ataendelea kula bata, kwamba hata akiendelea kula bata umri wake unamruhusu. Kwa sababu kwamba vizuri basi mwacheni akitembeze ili kwamba ila ataachwa tu. Huyu akaja akasema kwamba call me doggy after ndoa, sio kwa sasa, msinichoshe. Kwa sababu kwamba kuachana ni kawaida tu. Watakuwa kwani watakuwa sio wa kwanza wala wa mwisho kuachana. Acha wafurahie hii comment, hii moment iliyopo. Anasema kwamba ijayo anajua Maulana. Huyu akaja akasema go bwana, usinichoshe huko. So huyo Chimomo Baya amekomaa kweli kweli, hataki kushauriwa, kitu ambacho amekisema yeye anakiamini. Huyu akaja akasema kwamba bingo ekuke, we not you already. Huyu akaja akasema pia kwamba tupo wote hapa, tupo wote hapa hapa. Huyu akaja akasema kwamba sawa chawa, anasema maana umefungua hadi akaunti yao, semaji la familia. Yeye akaja akasema kwamba ya nipo live. Huyu akaja akasema kwamba you can't read in English. Anasema kwamba but you can gospel in Swahili. Alabosi omo alejati jati. Anasema kwamba you too translate that is your kwamba you too translate that to your Swahili. Yakaja akasema kwamba tena wewe utaitwa Mbokoko na tayari hilo ndo jina lako. Kwa sasa kwamba ilo ukitaka wa Nigeria wajae kwenye komenti yako mtukane huyu binti. Yakaja sasa kwamba mwaka wetu huu tunachambwa kizungu. Kwa sasa kwamba yani leo nimejua kucheka du, wa Nigeria sio kwa mapovu hayo. Kwa sasa kwamba kwani tayari wameshaoana mbwa mwenzangu. Akasema kwamba na wakimaliza kuchamba waje kunifollow. Kwa sasa kwamba yani wanampenda kweli mai wao. Huyu akaja akasema kwamba he can't marry him. He can't marry him. He is marrying her princess Priscilla. Anasema Jux Haya bwana, Jux anti Agagei manake nini hii?
Sasa kwamba wanazurura peji zote za umbea wa Nigeria. Bongo kosa tu tukane, wanajaa kwenye komenti yako. Anasema kwamba du, watoto wana shida hawa. Akaja akasema koma wewe, kwa sababu kwamba tumejua kuwanyosha Watanzania, akiachika sijui sura zao wataziweka wapi. Paka hawa. Haya bwana, huyu akaja akasema kwao Nigeria hawataki mambo ya ubebi mama. Anasema kitu ambacho wao wanakifanya ni ndoa then mimba. Yeye akaja akasema nyie mbona kwani huko kwenu hamna kinachoendelea? Kila muda mnafuatilia dada yenu kama tumemteka yani. Wabongo bwana. So amekuja kumvaa huyu aliyesema kwamba we don't do baby mama here in Nigeria, marriage and then pregnancy. So anamwambia kwamba hivi nyie mbona huko kwenu kwani hamna kinachoendelea? Maana kila muda mnafuatilia tu kuhusiana na dada yenu, kwani tumemteka? Kwa sasa kwamba enjoy yourself baby. Huyu akaja akasema it will shock all of you haters. JP 2025. Kwa sasa kwamba huyu mtoto hawezi kuachika hapa, ndoa tunayo na tunatamba nayo. So huyu hapa anasema Priscilla hawezi kuachika kwa Juma Jux, ndoa wa Tanzania tunayo na tunatamba nayo. Kwa sasa kwamba hivi kumbe kuolewa ni dili eh? Huyu akaja akasema pia kwamba I am sorry to say this but you are very bitter. Anasema kwamba you all have no joy at all. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba akimuoa ni teni mbwa. Huyu akaja akasema kwamba ila sio kwa Jux, ataolewa ila sio kwa Jux. Kwa sababu kwamba kama unataka likes nyingi, comment tu vizuri, wapopo wata like kama wote. Wewe jichanganye kucomment vibaya, watakujibu no wahala. Huyu akaja akasema pia kwamba pale unapodate kichwa maji ni kushinda klabu. Unasemaje huyo? Kwamba pale unapodate kichwa maji ni kushinda klabu tu badala ya kufanya vitu vya msingi. Na huyo sasa kwamba hiki nacho ni cha msingi, ni moja kazi ya wenzio. Kwamba ni moja ya kazi wenzio wamelipwa kufanya special appearance. Huyu akaja akasema kwamba Mkristo na Muislamu nawapa tabu, kuwapa tabu tu watoto. Huyu akaja akasema kwamba who ask you elejo wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba like the trouble in your life right. Kwa sababu kwamba do you even know whether, anasema kwamba she is from a Muslim home. Huyu akaja akasema kwamba wataenda kanisani na msikitini. Kwa sababu kwamba mwanamke ukiwa huwezi kumbadilisha mwanaume hawezi kukuoa. Ingelikuwa Jux kabadilika tabia ningekwambia atamuoa. Kila siku pati, mwanamke ni mtu wa starehe tu, hampi mawazo mapya, atangoja sana kwenye ndoa. So huyu hapa anasema kwamba Priscilla ameshindwa kumbadilisha Jux, kila siku kwenye mapati tu, hawezi kuolewa.